Yo, yo, once again Sereti Media jo, tulikuwa tumeambia tutapatana na Tom Toro. Aonaje bro?
Yes, Tom Toro ama Ronald Alphonse.
Alphonse. Ah, nimesikia kuna mambo na siasa zinaendelea kwa hii shule. Wewe unawania kiti gani?
Siasa zinaendelea, mimi nawania kiti cha Secretary General.
Secretary General. Ah, hii kitu unajua tu watu wengi wanakuwa wanatamani kuwania. Hmm? Na wewe umemanage aje kuwania hii cheo?
Kwangu peke yangu I'm driven by, mimi niko na politics iko ndani yangu. Sasa mimi juu niko na politics, ndio maana niko na vitu zingine naweza fanya katika chuo kikuu cha Ramogi, ndiposa nikajitokeza nisimame nipate kama naweza leta change yoyote.
So you mean in this politics ni kitu umekuwa nao kuanzia kitambo ama ni dream imeanzia tu hapa college?
Oh, uko right sana. It's something imeanza kitambo sana. Nilianza huko primary, nikakuja secondary, nilikuwa nilifuzu vizuri, tukakuja tena secondary, nikasema hapana, acha nisimame tena nikiangalia future itakuwa inakuja huko mbele.
Ama ushaipata any support kutoka kwa parents ama ni wewe unajisimamia tu?
Hapana, mimi ni kijana, sijapata support kutoka kwa parents. Parents watakwambia maliza shule ndio uanze mambo zako za siasa. Ila mimi nilijitokeza kitambo sana, nimesema naweza jisimamia vizuri, niko na pesa, nataka kujaribu na nifanye kadri ya uwezo wangu kuleta change katika chuo kikuu.
Ah, kando na hayo, tuseme umepewa hii cheo, umeweza kuwin. Nini unaweza fanyia macomrade wa RIAT, unaweza wafanyia nini ndio pia waridhike walipata kiongozi?
Naam, nimeshukuru. Kila mtu anakuwa na kitako chake, kila mtu anaweza kuwa anataka hii, anataka afanyiwe hii, naweza kuja na niwasaidie kwa kufanya hiyo yenye watakuwa wanataka wafanyiwe. So much that is why I'm saying mimi nimejitokeza na nitajaribu, kwani kuna project yangu pale, tutakuwa na project yetu, nimekuwa na project, nita make sure nimefanya moja ama mbili itahitajika wakati huo.
Project kama gani? Juu umesema uko nayo moja mbili, project kama gani?
Naam, niko na project kama sasa kwa shule yetu wameongeza vitu vingi kama viti, kuna a lot of subjects zimeongezeka na some classes na hakuna viti. Sasa mimi nitasema hapana, kwa project ya council pale honorarium inasema there's a percentage inaweza fanya nayo project. Tutaleta viti kwa hii shule, tutajaribu tuleke lights, tutajaribu tufanye vitu mingi yenye si pia tutaona hapana, comrade yetu anataka hii. Kwa wanafunzi hii tunawaambia mko na kuna mtihani yenye mnafaa mnafanya, kuna pesa zinalipwa, unapata wakati mwingine hauna. Tutaenda tuongee na administration, alafu mkubaliwe mfanye mtihani, kisha mtalipa baadaye pale.
Yeah, umesikia, vote for Toro Ronald for change in RIAT Ramogi Institute of Advanced College. Yeah, once again Sereti Media, thank you for interviewing with us today.
Appreciate, but to all the comrades out there, know that vote for the right person. If I'm not the right, you're allowed to vote me out. But vote for the right person that can change our institution, not for their own benefits, but for the benefit of this institution. Thanks very much this morning.
Thank you. Na kuna wale wanaweza uliza hii voting itafanyika physically ama ni online voting?
Na nimeshukuru kuna inaitwa electronic voting sasa. Tutakuwa tunatumia simu yetu, link tutatumia wanafunzi kwa wengi, wale wenye hawatafuzu kuvote kutumia simu zao wataitwa na watavoti manually.
Yeah, thanks. And Sereti Media once again. Tumepatana na Tom Toro. Next time tukikuja kumuinterview, tutamuinterview kama the CS Secretary General wa RIAT Ramogi Institute.
Secretary General sasa.
Thanks again, Sereti Media.